Is to pray twice. That's why you gotta sing for the Lord. Biblia inatuambia battez les mains. Put your hand together. Ukipiga mikono ni maabudu. Haleluya. Amen. Mungu ni mwema. Mungu ni maajabu. Ametenda makuu na maajabu kwa siku ya leo. Tayari katika nyimbo, katika maabudu, katika intercession tumeona mkono wa Mungu. Haleluya. Tunaenda kipindi cha kufuata maombi, maabudu na louange. Tungelifanya témoignage lakini muda wetu tunaenda. Sasa hii tunaenda kusikiliza neno la Bwana. Haleluya. Amen. Na waomba nyinyi nyote msimame, twende tuombe neno la Bwana. Everybody please stand. We're going to pray for the word of God.
Amen.
The Bible says he has sent them the word and the word has set them free.
Amen.
Neno ikawafungua.
Amen.
Aliwatumia neno na neno ikawafungua. Ni hiyo neno njo tulikuja hapa kusikia. Mimi niliwaambia kuko vipande viwili vyenye mimi napendaka sana.
Amen.
Ya kwanza hii neno inakuya, kisha ingine itakwenda waambia hayo après, kisha itakuwa maabudu na adoration na kanisa yote mimi napendaka. Haleluya. Na hii ndio saa nzuri ya kusikia neno. Wende kumwambia Bwana akuzungumzie. Inua sauti yako, ambia Papa, niko na besoin ya kusikia neno.
Asante Bwana kwa sababu
Mwambie, inua sauti yako, pray. Pray, ask God to feed you today, the spiritual blessing.
Asante Bwana kwa sababu usiku wa leo
Lord Jesus, speak to me today.
asante kwa mkono wako ajili ya maisha Bwana watukufu.
I need to hear from you. I need deliverance from you. Touch my heart, touch my soul, touch my family through your word.
Endelea, endelea,
Touch, Lord Jesus, my work.
Bwana.
Lord Jesus, touch your church today.
Asante Bwana, asante,
Speak to us in Jesus' name.
asante Bwana, asante Bwana, asante.
Amen.
Amen,
Amen.
amen,
Tayari Bwana amesikia maombi yetu. Kila mtu aliombea neno. Saa hizi tunaenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu katika vigelegele na shangwe. Karibu mtumishi.
amen, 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 amen.
Amen, amen, amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sema amen tu kwa utukufu wa Mungu.
Amen.
Mungu ni mwema kila leo katika maisha yetu.
God is good each day in our lives.
Ndio maana tunakuwa tunamlilia,
That's why we cry to Him.
ndio maana tunasema aendelee kututendea mema katika maisha yetu.
That's why we ask Him to continue doing wonderful things in our lives.
Nashukuru Mungu
I thank God
kwa sababu ametujalia neema tena siku ya leo
because He has given us the grace today again to hear His word.
kuisikia neno lake. Yeye ni Mungu kweli na atabaki kuwa Mungu katika maisha yetu.
He's a God. He is continuing in our lives.
Tunasema asante kwa wote tayari wamefika.
Thank you for those who are already here.
Mungu aendelee kuwatendea mema,
May God continue to bless you.
sababu katika yeye peke yake
Because in Him only
ndiyo tunayo utukufu kamili,
is where we can do everything.
na yeye ndiye anakuwa na neno kamili kwa ajili ya maisha yetu.
And He's the only one who has a good word in our lives.
Mkono wake kila leo uko juu ya maisha yetu.
His hand each day is upon our lives.
Ukiangalia kila leo asubuhi,
If you see every morning,
wakati unapolala, ukijua yale ambayo yanayopita katika usiku,
when you sleep, if you know what is happening at night,
ungejua jinsi shetani anafanya kazi yake kwa muda wa usiku.
if you know how the devil work at night,
Ukijua shetani anatafuta maisha yako, familia yako kila leo,
If you know how the devil is looking for your family and your life,
lakini kwa ajili ya neema ya Yesu Kristo
but because of the grace of Jesus Christ,
Mungu anakulinda.
God protects you.
Tumpatie Mungu sifa na utukufu.
Let's glorify Him.
Muda ambao tunaendelea kuupitia siku hizi
The time that we are in these days,
ni muda ambao umekwisha.
it's already done.
Tunaenda fika kwenye mapambazuko
But the morning time,
na Yesu anakuja kuchukua kanisa.
and God is coming to take His church.
Hatutachoka kuwaambia ya kwamba Yesu anakuja,
Won't get tired to tell you that God is coming.
sababu hii generation yetu ambayo tuko nayo
Because the generation that we're in,
hakutakuwa ingine.
there won't be a next one.
Unafikiria nini?
What do you think?
Maisha yako unaiona namna gani?
How are you seeing your life?
Jipatie tu kwa Mungu.
Just give yourself to God
Ambia Mungu akutendee mema.
and tell God to do great things.
Makuu ya Mungu kwa ajili ya maisha yetu ni mengi sana.
God's work is a lot in our lives.
Na ukijua ya kama ni mengi kweli,
If you know it's a lot,
huwezi kumwacha Yesu Kristo.
you can never leave Him.
Hakuna kitu ingine hapa chini ya jua
There's nothing else in this earth
ambayo kiko cha thamani kama kuwa na Yesu Kristo.
which is important like having Jesus Christ.
Lakini Yesu tunamkamata namna gani?
But how are we taking Him?
Kwa yote ambayo ametutendea, kwa yote ambayo anaifanya kwa ajili ya maisha yetu, yote anaifanya kwa ajili ya familia zetu.
And everything He's doing, everything He's doing for our lives, whatever He's doing for our families,
Unafikiria mimi na wewe tunaweza kuwa na nini?
what do you think I and you, what can we have?
Angalia tu mtoto wa kigonjwa kidogo,
Just check on the child gets sick.
utaona gisi kichwa yako wewe inaenda,
You see how it starts getting stressed.
unapanda unashuka, unasikia ndiyo hapa mwisho.
You go up and down. You see this is the end.
Lakini kamata Bwana ule anatulinda wewe na baba na mama na watoto sote.
But take God who protects all of us.
Angalia mbele,
Look forward.
yote ambayo tuko nayo ni ya muda,
Everything we have here is temporary.
na itafanya nini? Itapita.
And it's going to pass.
Unaweza kusema nitafanya hivi kwa sababu nikuwe hivi.
You can say, I want to do this so it can become like this.
Unaweza sema niko na hiki nitupe hiki juu nipate kitu kipya.
Say, I have this one, let me throw it so I can have something new.
Unaweza sema hapana, nifanye hivi kwa ajili ya hivi juu nipate kitu kikuje.
You say, let me do this so I can get this.
Lakini napenda kuambia Bwana anakuambia huyo anakuona sababu uko na kitu.
But I want to tell the guy telling you, God sees you because you have something.
Lakini kama hauna kitu, hakuna kitu utapata.
But if you don't have anything, then nothing you'll get.
Mungu aturumie sana.
And the Lord forgive us.
Tukamate vitu ambavyo tuko navyo kwa samani,
Let's take something that we have for very important.
itie mbele ya Mungu, mwambie Mungu, maisha hii ambayo nimeiendea ni wewe ndiyo uliifanya.
Take it in front of God and tell God, this life that I'm in is the one who gave to me.
Toka kuzaliwa tumboni mwa mama yangu, wewe ndiyo unajua hesabu ya nywele zangu kwenye kichwa.
From when I was born from my mother, you know my hair.
Ulijua haya yatatokea, na hivi ambayo inatokea, Bwana unisaidie, unifungulie njia, ili mkono wako uendelee kuonekana kila leo kwa ajili ya maisha yetu kila leo.
You know this will happen. What is happening? Lord, help me. Open it, bro. So your hand can keep on showing each day on our lives.
Ndugu yangu,
Beloved,
kila leo nakwambia, omba Mungu akufungue macho ya roho.
each day I tell you, pray so God can open spiritual eyes.
Tusiishi maisha ya kuishi sababu maisha tunaona ya kawaida.
So you don't live that normal life.
Ingia ndani ya Yesu, ambia Bwana nifungule macho ya roho, unishushie Roho Mtakatifu ili nione wapi tuko tunaenda.
Enter in Jesus Christ. Tell Jesus open spiritual eyes. Bring the Holy Spirit so I can know where I'm going.
Ulijua kwenye litoka,
You know where it came from.
unajua Bwana alikufanyia nini kufikia mahali huko,
You know what God has done to be here.
na wewe pale upo Hujui wapi kunaenda.
And where you are, You don't know where you're going.
Ni muda wako wa kutayarisha siku yako ya kesho.
It's time to prepare for tomorrow.
Kesho ndiyo itakuwa nini maisha yako.
Tomorrow is coming your life.
Leo hii kuishi kuamka ni muujiza.
Today to sleep is a miracle.
Usifikiri kwenda unafika unalala unaamuka unasema na kawaida.
Don't think when you sleep and wake up is normal.
Kuna vitu ambavyo vilipita usiku huo, lakini sababu Bwana alikuwa hayapiga muda wako, ndio unaamuka.
The things will happen that night. But because it was not your time, that's why you woke up.
Unafikiria kinyo unafanya ndio kinakuamsha.
And you think what you did will wake you up.
Ni rehema ya Mungu tu pekee.
It's only God's grace. Amen.
Wengine katikati yetu tungekuwa tulishakufa zamani.
Some of us have been dead.
Wengine katikati yetu kama hatuko.
Some of us who couldn't be here.
Lakini hiyo neema ya Mungu wakati ilisimama inakusaidia, unaona kama uko jinsi ulivyo.
But all that grace, when it stood up, it helped you and see the way you are.
Jua ya kwamba Mungu alikutaka na Mungu alikuchagua.
Know that God wants you and He chose you.
Simama katika kile ambacho unaendelea kukifanya.
Stand up for what you're doing.
Bwana atusaidie.
The Lord help us.
Nitaenda mara moja kwa neno yetu ya siku ya leo.
I'm going to the head of today.
Na kichwa ya neno yetu nini? Kusema nini?
And the head is telling us
Kuchaguliwa na Mungu.
to be chosen by God.
Kichwa ya neno yetu ni kuchaguliwa na Mungu.
The head is chosen by God.
Hauwezi kupiga hatua kama hukuchaguliwa na Mungu.
You cannot take a step if you're not chosen.
Sisi wote tulikuwa wenye dhambi.
We're sinners.
Tulifanya matendo ambayo haikumpendeza Mungu.
We do things that are not pleasing Him.
Lakini Mungu akafanya nini? Akatuonea huruma.
But God has mercy on us.
Wakati tulisema Bwana utusamehe, akatuhurumia.
When we say God forgive us, and He forgive us.
Tukachaguliwa kuwa watoto wake.
Became His children.
Lakini kuna kitu ambacho nilipenda nikwambie.
There's something I want to tell you.
Tumechaguliwa katika kazi ya Mungu.
We're chosen in the work of God,
Lakini sisi sote hatuna huduma moja.
but we don't have the same work.
Tunachaguliwa na Mungu.
We're chosen by God,
Lakini kila mtu iko na kazi yake ambayo Mungu alifanya.
but each person have their own work.
Kwa nini hivyo?
Why?
Mungu aliona sote akitufanya wachungaji, nani watakuwa nasikia neno la Mungu?
God sees that. If you make us all of us pastors, who's going to listen to the word of God?
Kama hakungekuwa muombaji, nani angekuwa naombea kanisa?
Then be a prayer. Who could pray for the church?
Kama haungekuwa mwimbaji, nani angeimba kwa ajili ya kanisa?
If you couldn't be a singer, who could sing for the church?
Ni kusema kuchaguliwa, tumechaguliwa.
It means chosen.
Kila mtu iko na kile kitu ambacho iko nacho, na ni muda ambao tuko nao, baba yangu na mama yangu, kaka yangu na dada yangu, ndugu yangu, katika safari ya kwenda mbinguni, usikiache kile kiko ndani mwako, usikiache, sababu kuna mtu anatembea usiku na mchana, anataka akitoshe ndani mwako na kuache kuwa hivyo,
Each person have their own calling. And the time that we have, mother and father, sister and brother, be loved in heaven, don't stop it. What is inside you, don't leave it. There's someone working on day and night. They want to remove it inside you and leave you like that.
ijapokuwa msaada wako ni kile ambacho Mungu alitia ndani mwako.
But your helper, it's what God has put inside you.
Ukisoma katika Biblia, Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu.
If you read in the Bible, Lazarus was a friend of God.
Lazaro alitembea na Yesu.
He was walking with Jesus.
Lazaro aliona makuu mengi, lakini ilifika wakati Lazaro akakufa.
He was seeing what Jesus was doing. The time came, Lazarus died.
Wakati Lazaro alikufa, Yesu sababu alikuwa rafiki, alienda akamfufua Lazaro.
When he died, Jesus, because he was a friend, he went and raised him up.
Lazaro alipofufuka, hakukuwa tena Lazaro ule wa zamani.
When Lazarus died, it wasn't the same Lazarus.
Kama wewe ulikuwa unatembea katika maisha hiyo ya zamani ya kale, Bwana akakusaidia akakuokoa, wewe unakuwa Lazaro mpya.
If you're walking the old, and God help you, you become a new Lazarus.
Si yule Lazaro ambaye alikufa mbele, sio wewe ndugu yangu ambaye ulikuwa ukikufa mbele.
Not the Lord Lazarus. Not you were dead.
Bwana aliona kama umekufa, akapenda akutoe mahali huko, akakufufua, ukatoka kuwa mtu mpya.
God sees you dead. And he moved where you were, and he bring you back. You became a new person.
Ndio maana napenda nikwambie, uko mtu mpya ambaye ulifufuka na Yesu.
So I want to tell you, the new person, you die by the reason when you died,
Ulipokufa, Yesu akaenda akakufufua.
God came and raised you up. Amen.
Lazaro alikuwa rafiki Wa Yesu.
Lazarus was a friend of God.
Lakini ukiangalia katika Biblia hakuna kitu ambacho tuliona Lazaro na Yesu wanakifanya.
We've seen the Bible. We can't see anything like Jesus and Lazarus did.
Ukisikia katika Biblia inatuambia, naweza kukuuliza kwa nini Yesu hakumchagua Lazaro kuwa mwanafunzi wake?
In the Bible, I would like to ask you why Jesus did not choose Lazarus to be his student.
Yesu wakati alipoanza huduma alikuwa na watu wa karibu, lakini wakati ilifika muda wa Bwana, Lazaro alikuwa pale, alimuona, lakini hakufanya nini?
When Jesus started, has close friends. But when God's time came, Lazarus was there. He saw it there.
Hakumchagua Lazaro.
But he did not choose him.
Juu ya nini?
Why?
Leo Bwana anakuita, anakuita kwa kazi ambayo uko nayo.
Today God called you. He called for the work that you have.
Usifikirie kwamba hiyo kazi Bwana alikuita nayo ndiyo itakufanya wewe kuwa na Yesu.
Don't get the work that you have. That will help you to be close to him.
Ni wewe kufanya kazi hiyo iko ndani mwako ili uendelee kusimama na kuona mkono wa Mungu.
It's for you to walk so you can continue standing up and show his hands.
Yesu hakumchagua Lazaro.
Jesus did not choose Lazarus.
Si kusema Lazaro hakukuwa mtumishi wa Mungu.
Doesn't mean that Lazarus is not a servant of God.
Lakini napenda kukuambia kwa nini Yesu hakumchukua Lazaro.
But I want to tell you why he did not choose him.
Yesu hakumchagua Lazaro kuwa mwanafunzi wake kwa sababu alikuwa rafiki wake.
Jesus did not choose Lazarus because he was his friend.
Na hiyo hiyo wakati Bwana alifanya nini kutomchagua Lazaro?
At the same time, when he did not choose him,
Hakuwachagua wanafunzi kama marafiki.
he did not choose students as friends.
Yesu anachagua watumishi wake sio kwa sababu iko rafiki.
Jesus chose his servants, not because they are their friends.
Sababu ukikamata katika kazi uko nayo, katika huduma ambayo uko nayo, ukisema ya kwamba nitafanya hivi sababu niko hivi, utakuwa unaenda wrong.
If you take the work that you have, the calling that you have, you say, I will do this because I'm like this. You go wrong.
Ndio maana inabidi unasimama kujua kuchaguliwa Yesu inatokana na nini.
I will have to stand up to know, to be chosen by God. It comes from what?
Wakati unapiga hatua unasema naamua kumfuata Yesu, kuna kitu kiko mbele, na hiyo kitu iko mbele ni wewe kupambana nayo.
When you decide, I decide to follow Jesus. There's something in front, and what is in front, it will you to fight for faith.
Najua naongea na watu,
I know to some people,
ni mafundisho mazito, lakini naomba Roho wa Mungu akufungulie.
it's very hard, but I want God to open you.
Yesu hakuchagua wanafunzi wake kwa urafiki wala kwa ajili ya sifa.
Jesus did not choose his student because they're friends.
Unajua sisi tunajifanya kitu nini? Mara nyingi tunasema tuchague hiki sababu wewe ni rafiki.
A lot of time we try to choose friends.
Tunasema hivi kwa ajili tufanye tuonekane na watu kama tulifanya hivi.
So we can do this, so we can show people that we did this.
Acha tufanye hivi na tufanye hivi sababu watu waone.
Let's show people that we can.
Lakini Biblia inatuambia Yesu hakuchagua wanafunzi wake kwa ajili ya sifa.
But the Bible is telling us, Jesus did not choose his student because of friendship.
Kwa nini?
Why?
Ukisoma katika kitabu ya Luka mstari wa 6, Luka 6:12 mpaka 13 natuambia, nitasoma. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumuomba Mungu. Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume. Unasikia Biblia inatuambia nini?
You heard the Bible is telling us,
Ilipokuwa siku zile aliondoka akaenda mlimani
on those days when he went on the mountain, so he can pray.
ili aombe, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
He fasted there and prayed.
Hata kulipokuwa mchana,
When he comes there,
aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume.
he called his students. He chose 12 in the middle of those ones. And he called them.
Kuchaguliwa na Mungu Sio kuchaguliwa kama rafiki, sio kuchaguliwa kama na Mungu.
You are the chosen. Not chosen by your friends. Not chosen by God.
Biblia inakwambia kabla Yesu achague wanafunzi, alipanda mlimani, akaenda akaomba, akaomba, akaomba.
The Bible is telling us, before God chose the students, he went on the mountain. He went and prayed. He prayed. He prayed.
Alipoomba, Roho wa Mungu akashuka.
After praying, the Holy Spirit came.
Wakati Roho wa Mungu alishuka, akaniambia ni muda wa kwenda kuchagua wanafunzi.
When he came, so it's time to choose your student.
Yesu hakuanza ministeri yake na watu milioni.
You don't stay with millions of people.
Yesu hakuanza huduma yake na watu milioni.
You don't stay with millions of people.
Alichagua hao 12.
He chose those 12.
Na wakati alichagua hao 12, jua kama wewe uko katikati hao watu 12 Yesu alichagua.
When he chose those 12, know that you're in the middle of those ones students that God chose.
Hakuchagua kwa wewe urafiki.
You don't choose by friendship.
Hakukuchagua sababu wewe ni mtoto wa mchungaji.
You don't choose because you're son of son.
Hakukuchagua kama wewe sababu ni rafiki wa mchungaji.
You don't choose because you're a friend of pastor.
Lakini alikuchagua kukuita ili utoke mahali ulikuwa ili usonge mbele.
He chose you to come where you are so you can go forward.
Ni kusema ndani mwako mna hiyo huduma 12 ambayo Mungu alitia katika mitume wake.
Inside you, you have God's calling that God put in his servants.
Ni muda wako kuitumia.
It's the time to use it.
Kwa nini wakati alienda huko kuomba mlimani, je, alikuwa anaona Lazaro?
Why when he went there, pray on the mountain, he saw Lazarus.
Alichagua 12, lakini Lazaro alikuwa mtu wa karibu wake.
He chose 12. Lazarus was very close to him.
Lazaro alienda na yeye, alitembea na yeye, lakini kwa nini alitembea na yeye na alimfufua?
He walked with him. He walked with him. But why he walked with him? And he raised him up.
Lazaro alikuwa na shabaha ingine.
Lazarus was another purpose.
Wakati Lazaro alifufuka akatembea na Yesu, alikuwa na kitu ingine tofauti ambayo napenda upende usikilie siku ya leo.
When he raised up and started walking with Jesus, he became different. I want to tell you today,
Bwana alimfufua Lazaro kwa ajili ya makusudi tofauti.
when God raised Lazarus in a different purpose,
Na kuambia kuko vitu tatu ambavyo vilituma Lazaro amefufuka.
I want to tell you there's three things which make Lazarus arise.
Lazaro alifufuka na kusudi ingine tofauti.
He got raised up because of a different purpose.
Wakati unatoka katika dhambi, wakati unatoka mahali ulikuwa, unakuwa mtu mpya, unakuwa kusudi ambayo Mungu anakutia.
When you come from the sin, when you come from where you were, you become a new person. It's something that God wants to do.
Hauko mchungaji, hauko mwimbaji, ama ukuwe huo huyu unafanya kazi, lakini kuna kitu tofauti ambayo kiko ndani mwako.
You're not a pastor. You're not a singer. Or you use whoever doing so. But it's something new that God put inside you.
Hili ni kitu ya kwanza ilituma Lazaro alifufuka.
That is the first thing which make Lazarus rise.
Lazaro alifufuka tena. Kitu ya pili, alikuwa ushahidi mkuu aliye hai.
He rise for the second time.
Haleluya. Lazaro alikuwa ushahidi.
He was a testimony.
Amen.
Amen.
Alikuwa pale kwa kushuhudia watu waone
He was there to give testimony.
nani huyu ambaye alifufuka.
So they can see who will rise up.
Tunasikia Yesu alimfufua mtu.
We heard that God had raised somebody.
Alikuwa amekufa siku 4.
And there for 3, 4 days was already getting bad.
Alikuwa tayari ameoza. Lakini Bwana akaenda akamfufua.
But God raised him up.
Wewe ulikuwa unaoza.
You are becoming rotten.
Bwana alikuacha mahali huko juu udharauliwe, juu uchukiwe, juu uonewe, akili ya kutoshe huko.
And God left where you are. So you can become, the people can come against you. So they can come against you. They can remove you there.
Wakati utatoka huko mahali ulikuwa, unakuja na shabaha ingine.
When you come from where you are, and you come with a new purpose, when they see you, they say that's the same person.
Wakati wanakuona wanasema si njoo ule. Unaona huyu dada, unaona maisha alikuwa nayo, unaona huyo mama, unaona maisha alikuwa nayo, unaona huyo baba, unaona jinsi alikuwa.
See that sister. See the life that they had. See this mother. See the life that they had. See this papa. See how he was.
Bwana alikuruhusu uoze, sababu alijua kuna kitu kiko ndani mwako, akakutosha kule huko.
God made you to die. Because he knew there's something inside you. And he removed you there.
Unafikiri kama ulikuwa mwenye dhambi, ulifanya dhambi, ulifanya vitu ambavyo havimpendeze Mungu, umetukanwa na watu, unadharauliwa na watu, unakuwa kama matope.
If you're a sinner, you're sinning. You're doing a lot of things that do not please him. People come against you. People come against you. You become like dirt.
Bwana anakutosha huko, unashimama, utakuwa Shuhuda, unakuwa na kitu ambacho kiko tofauti, lakini kile kitu kiko tofauti unakitumia namna gani?
And God remove you there. And you stand up. You're going to be a testimony. That's something new inside you. That's something different. How are you using it? Amen.
Kufufuka kwa Lazaro, uwepo wake,
Rising of Lazarus, his power,
kufufuka kwa Lazaro.
for Lazarus, the third one,
Kitu ya tatu, shabaha ya tatu, uwepo wake ulikuwa fanya watu wengi kumwamini Yesu na kumfuata.
he made people to believe Jesus Christ and to follow him.
Wakati Lazaro alifufuka, alikuwa ameoza na akafufuka.
When Lazarus rised, he was dead, and he rised up.
Kila mtu akasema tuone huyu mtu alikuwa akioza.
Everybody was letting him.
Ni kweli walimpapasa, lakini Biblia inakuambia sababu alikuwa na shabaha ingine, akakuwa ushuhuda kwa watu.
Is it true? They touched him. But the Bible saying, but he had a new purpose. It became a testimony.
Na kupitia Lazaro watu wengi walifanya nini?
And from Lazarus,
Walimfuata Yesu.
a lot of people followed Jesus.
Lakini wewe, napenda niongee na wewe, toka umeamini Yesu, ni watu ngapi umewahubiri ili yafike kwenye kanisa, ili wakuje kushukuru Mungu?
By you, I want to talk to you. Since you believe, how many people you preach so they can come to church, so they come and give testimony?
Sio mchungaji peke yake wa kutafuta watu, sio mchungaji peke yake ndiyo atakomalisha kanisa.
It's not only a pastor who will look for people. It's not only a pastor who will go to the church.
Tunakuwa tunalaumu, tunasema kazi haiende mbele, tunakuwa tukisimama pale.
Come with us. Say the work is not going forward. Stand up there.
Wakati ulikuwa ukioza, Mungu alikufufua akakufanya mpya.
When you God raised you, made you new, where you are going,
Kwenye ulienda, ni tabia gani unaenda nayo ili utoke kule na kuja na watu kwenye kazi ya Mungu?
so you can go there and come with new people.
Bwana sisi wote hakutupatia karama moja.
God not give us different same thing.
Alifanya wengine wachungaji, alifanya wengine waombaji, akafanya wengine injilisti na kazi tofauti, na akawaokoa watu kutoka dhambi.
Made some pastors, some are prayers, some are evangelists, and different work. And you bring people from sin.
Sababu wewe ni ushuhuda.
Because your testimony, when you come from the sin, what you have,
Wakati unatoka kwenye dhambi, hiyo ambayo utakuwa nayo itasaidia kuongeza watu kanisa.
it will help to add people in the church.
Lakini tunalia kanisa yetu hatuendelee, hatujui kwa nini, tuko tu hivyo.
But we cry, the church will not continue. We don't know why. We just like that.
Angalia, tunapenda tukue milioni.
Look, want to be million.
Mahali ulienda wewe, ambayo unasimama, ambayo ulizaliwa, tabia gani unaenda nayo?
Where you are going, where you're standing up, where you were born, which church did you have?
Kwa sababu watu wafuate wa kazi ya Mungu.
So people can come and follow the work.
Tunasahau ya kwamba kile kiko ndani mwetu, wakati unatoka ndio kitafanya kinakuja kinaingia.
We forgot that what inside us, when you go, they also bring.
Lakini unajikutana watu wanatoka kuja kuingia, wanasema hii na huyu naye.
You find yourself, people come, they say, hey, and this one too.
Napenda ujue ya kwamba kupitia huduma Mungu alikupatia, kupitia kazi ambayo alipatia wewe, ni kwenda kuhubiri.
I want you to know, from the calling that you have, from the work that you have, for you to preach, bring one person, teach one person, bring in church.
Leta mtu mmoja, hubiri mtu mmoja, leta ndani ya kanisa, sababu ndiyo Mungu alifanya kwa ajili ya maisha yako.
So that what God has done for life.
Lakini toka umekaa kwa kiti hiyo, wangapi umeenda umewahubiri wakafuata wewe kukufuata katika kanisa?
But since you're sitting on this chair, how many people have preached and they followed you in the church?
Lazaro alikufa, Lazaro alikuwa akioza, na wewe ulikuwa ukienda katika matope, Bwana akakutosha kwenye matope.
Lazarus dead. Lazarus dead. And you're going to die. And then God brought you.
Lakini jua ya kwamba kile ambacho Mungu alikutosha ndio kitapatia watu wengine kufuata mahali upo.
Know that where God comes is that give other people hope to come.
Nini unaionesha?
What are you showing?
Uko na uwezo wa kuhubiri watu, uko una uwezo wa kuita watu kwenye kanisa.
Can you preach people? Can you call people in church?
Kwa nini unakuwa mwenye kulia?
Why are you crying?
Kwa nini unakuwa mwenye kusema hivyo?
Why are you saying that?
Jua ya kwamba muda wa Bwana iko.
No, that God time is
Ukishindwa kile ambacho Bwana alitia ndani mwako, atafungua generation nyingine.
If you don't do what God put inside you, you open another generation.
Ni muda wetu wa kufanya kazi, sababu tabia ambayo tunatoka tunaenda na nje ndio inafanya kazi ya Mungu kumaa.
Is that what time to work? The attitude I was taking, that's what you make the work of God to grow.
Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Umbea kila leo, umbea kila leo.
Pray each day. Issues each day.
Ukishinda usimame uombe Mungu, wewe unatembea na umbea.
You want to stand up and pray? Just go and gossip.
Umbea isaidii kitu.
Gossip does not help.
Toka kwenye ulikuwa, badilika.
Come from where you are.
Change.
Acha dhambi, kuwa mfano ya kule kule unaenda, ili kazi ambayo iko pale ifanye nini?
Leave sin. And go example where you're going.
Ishimame na ionekane.
So they walk and stand up to show.
Lazaro alifufuka, alikuwa akioza, lakini alikuwa na shabaha yenye ilikuwa nayo.
Lazarus was dead, but he had a purpose.
Hakukuja kuhubiri, hakukuja kuomba, lakini nini ilitokea katika hiyo?
He didn't come to preach, he didn't come to pray. But what happened?
Ukisoma kitabu ya Yohana usikie Lazaro alikuwa nini.
If you read the book of John, you see what Lazarus is.
Yohana 12 mstari wa 9 inasema nini? Basi watu wengi katika Wayahudi walipata kujua ya kuwa yeye yuko huko, nao wakaja si kwa ajili yake Yesu tu, ila wamwone Lazaro ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Yesu alikuwa akihubiri Injili, alihubiri watu milioni, lakini Biblia inakwambia akahubiri watu wakasikia kusema hey, Yesu yuko huko, Yesu anahubiri watu.
So he was preaching millions. But the Bible is saying, he preached. They hear Jesus there, Jesus preaching.
Lakini wengi walienda, wadogo walienda wakasema tunaenda kumwona Yesu.
Some people went there. Few people went there to
Lakini wakikwambia ukundi ambao ulikuwa pale, wengi wao walifuata kwenda kumwona Lazaro, sababu Lazaro alijua anakufa na akafufuka.
and they tell you the group. A lot of them, they want to see Lazarus. Because they knew Lazarus was dead. And he rise.
Hakuenda kwa ajili ya kumwona Yesu, lakini walienda kuona hiyo muujiza ambayo Yesu alifanya kumfufua mtu.
They didn't go to see Jesus. But they want to see the miracle that God did.
Na wewe wakati unatoka katika dhambi, jua ya kwamba nafsi yako, nafsi yangu ndiyo watu wataangalia, sababu wengi walifuata kwenda kuona Lazaro.
And you only come from sin. Know that your thought, your soul, so people will saw. People want to see him.
Kile kiko ndani yako, kile kiko ndani yangu ndicho kitaleta watu kuongezeka.
What's inside you? What is inside us? They will bring people.
Hawakukwambia Yesu alihubiri, Yesu alifanya miujiza, lakini alikuwa pale kwenye mkutano.
They see God God was doing miracles. But he was there.
Biblia inakwambia watu hawakukua kwa ajili yake.
The Bible saying, people did not come for him.
Tunaenda katika Kiingereza, basi watu wengi katika Wayahudi,
And some people,
watu wengi katika Wayahudi walipata kujua ya kuwa yeye yuko huko, nao wakaja si kwa ajili yake Yesu tu, ila wamuone na Lazaro ambaye Yesu alimfufua katika wafu.
from those people, they know that he was there. And they did not come for Jesus too. But they came to see Lazarus, that God rise from the dead.
Watu wanakuona wewe ambaye unapiga hatua, unasema ninaenda katika kazi ya Mungu, ninafanya kazi ya Mungu.
People see you when I'm going to the work of God. I'm working for God.
Kwa nini utaikala?
Why you sit?
Unapiga unasema, oh, tunakaa hapo hatutikisike.
You sit and say, you are sitting here. You are not moving.
Wewe ndio unasimamisha kazi ambayo usiende, sababu ukikuwa mtu unaonesha kiema kwenye ulienda, lazima watu watakuja waangalie ni wapi uliokokea.
You are the one who's stopping that work. Because you come in, you show a good example, people will come. And you see where you get saved.
Fulani aliokoka, tunajua fulani aliokoka, acha twende tuangalie na shie kule kuko neema.
That person gets saved. We know that person gets saved. Let's go see what is there.
Lakini napenda kuambia siku ya leo, Bwana ananiambia nikwambie ni nini ambayo unapata hapa, baadaye unatoka nje, picha gani unakaa unayo huko nje?
I want to tell you today, God is telling to tell you, what are you getting here? And you go out, what picture are you showing out there?
Unachokifanya huko nje hakikukamata wewe mwenyewe.
What's doing out there? Don't take only you.
Unaweza fikiria nafanya hivi na enjoy maisha yangu, nafanya hicho nachokipenda, unafanya kinyume visivyompendeza Mungu, lakini jua hiyo ambayo unafanya na sisi natuhusika yako, sababu huko umoja wetu, sababu wewe uko mmoja wa kundi yetu.
You may think it's you, and that's my life. I want to do what I want. Doing things not pleasing him. But know what you're doing there is affecting us. Because you're in the middle of us. You're in the middle of us.
Wakati wanakuona kule wanasema si ndio mshirika wa kanisa Sayuni Church huyo.
When they see you there, they say, oh, that's a Christian from that church.
Ulikuwa unafanya mambo yako, wengine wanafanya mambo yao, lakini huko mahali ulienda wanasema si ndio wa Kristo wa hiyo kanisa hiyo.
When you do your thing, the people do their own. But where you are, say that's a Christian from that church.
Oh! Haikupate wewe, inatupata na sisi wachungaji.
Don't get only you. It affects all of us.
Sio sisi tu kwenda na ubiri, tunaifanya ubiri, tunafanya kitu, lakini wewe una kazi kubwa.
Not all of us preaching. We are preaching, but you have a big job.
Kile ambacho unakifanya kinatuua sisi,
That's what you're doing there is affecting us.
haiko kwa ajili yako, na sisi tuko ngambo ya hiyo.
It's not for only you. We are in need.
Naomba siku ya leo Mungu akutendee, akugeuze.
I pray today, God help you. May He change you.
Angalia wapi ulitoka, Angalia ushuhuda gani uko nayo mahali huko, ili tusonge na kazi ya Mungu mbele.
See what Come forward. The testimony you have, where you are, so we can go forward with God's work.
Bwana tusaidie.
Let the Lord help us.
Mungu ni mwema siku ya leo.
God is there, is good each day.
Alipenda kututia katika maombi na kutuokoa na kuambia Mungu anatupatia ujumbe.
He wanted to us to hear this message and to save us. I'm telling you, God is giving us this message.
Ujumbe ambazo Mungu anatupatia ni ujumbe mzito toka kwa Mungu.
The message that God is giving us is very hard. From God.
Usipokubali, kuna watu wanaokubali na wanapata miujiza.
If you don't believe, there's some people are believing and they get the miracles.
Badilika ndugu yangu, badilika mama yangu, badilika baba yangu, badilika katika safari ya kwenda mbinguni.
Change my beloved. Change my mother. Change my father. Change the agenda of heaven.
Kuingia mbinguni ni kupigana.
Enter heaven is to fight.
Hiyo unayoifanya unaifanya kwa ajili yako, lakini jua siku moja, kuna siku utapewa ripoti mbele ya Bwana, sababu kila kitu tunakifanya hapa ni ubatili mtupu.
What you're doing, you're doing for yourself. But no one day, the one day give a report in front of God. Because everything we're doing here is temporary.
Kuna siri moja napenda nikwambie.
There's one secret I'm telling you.
Unajua ya kwamba makuhani na waandishi walikuwa wanamtafuta Lazaro wamuue kama jinsi Yesu alikufa.
You know, those people they're looking for Lazarus to kill him the way they killed Jesus.
Walimaliza kuua Yesu, lakini walifikiria kusema huyu mtu inabidi tumuue.
After finishing Jesus, they say, oh, this person, we have to kill him too.
Kwa nini makuhani na maandishi walifuata ili waanze kumuua nani?
Why they wanted to kill him?
Lazaro.
Why they wanted to kill Lazarus?
Tunakuwa tunasikia Lazaro alifufuka, lakini hatufuati hiyo ambayo aliyepitia.
We hear Lazarus rise, but we don't know what he's going through.
Sababu ya Lazaro alikuwa kitu iko tofauti, makuhani walitafuta wamuue.
Because Lazarus was different, and they wanted to kill him.
Ukisoma kitabu ya Yohana
If you read the book of John,
12 mstari wa 10 mpaka 11 inasema nini? Nao wakuu wa makuhani wakafanya shauri la kumuua Lazaro naye, maana kwa ajili yake wengi katika Wayahudi walijitenga wakamwamini Yesu Kristo. Lazaro alipofufuka, watu wengi walimfuata, wakamfuata wa Wayahudi, wakasema huyu mtu ambaye anafufuka, huyo mahali anatoka, acha tufuate na sisi.
when Lazarus rise, a lot of people followed him. They followed him. They followed him. They say, this person who rise, where he came from, let's follow.
Hawakumfuata Yesu, lakini walifuata hiyo miujiza la Lazaro.
They don't follow Jesus, but they followed the miracle.
Na watu hawatafuata sisi wachungaji, hawatafuata wazee, watafuata wewe kwa ile ambayo iko ndani mwako.
People won't follow us. They won't follow. They're going to follow for those who have inside you.
Ilifika wakati wa muda, makuhani na waandishi waliotaka kumuua Lazaro kwa sababu aliwatia watu wengi kukufuata Yesu na kubadilika katika dhambi.
The time comes, those people wanted to kill Lazarus because he brought a lot of people to follow Jesus and change.
Bwana iko na kusudi na wewe.
God have the purpose.
Bwana anataka afanye kazi kwa ajili yako.
God wants to do something in your life.
Acha kujungunika, ngoja muda wa Bwana.
Don't be sad. Wait for God's time.
Wewe omba Mungu kila leo.
Just pray each day.
Aliyefanya misingi ya kanisa hii alijua kwa nini.
What did the foundation of the church? He knew.
Usifikirie kwa bure.
Don't think it was nothing.
Kanisa hii ilifanywa kwa miujiza, na hii kanisa ilikuwa ya ahadi, na hiyo ahadi ambayo inasimama na Mungu, hakuna hata mtu mmoja ambaye anaweza simamisha ahadi hiyo isitimie.
It was made by a miracle. And this church is a promise. And that promise standing with God, no one person who can stop it from not continuing. Amen.
Tunajua wengi wanapinga, wanasema mambo njoo hiyo, angalia hiyo, sababu umbea ni wengi.
You know a lot. They're coming against. They say, this is what happening. Look this one. Because purpose.
Lakini napenda nikuhakikishie siku ya leo, Bwana alikuwa na kusudi yake ili kazi isimame.
I'm telling you today, God has a purpose. So this work can stand.
Leo Bwana anakuambia uko Lazaro ulizaliwa, ni wewe ndio utafanya kukomaisha kiti hiyo,
Today God is telling you, you are Lazarus will be born, and for you to help,
sio kupiga mawe kwa mchungaji.
not to throw stones on the preacher.
Hiyo ambayo inatoka ndani mwako ndio itafanya kazi.
What is coming inside you, that will work.
Na ndio maana utaona watu wengine watakuchukia.
That when I see people come against you, when you stand up, when you go forward, a lot of people will be, say, this is a father, this is a mother,
Wakati utasimama, wakati utaenda mbele, watu wengi watashangaa, watasema njoo baba huyo, njoo mama huyo, huyo ambaye alikuwa alikata tamaa, unasikia kinarudi tena, anasema Bwana acha nipatie bahati ingine, sababu naona mkono wa Mungu uko juu pale vile.
who are giving up. And people start, let me give another chance. Because you see the hand of God is upon you.
Sisi wote ni wadhaifu, lakini Roho wa Mungu Ndiyo mlinzi wetu mkuu.
We're all weak. But the Holy Spirit is helping us.
Tujikaze kuwa wenye kusamehe, tuache mambo ambayo tunayafanya, sababu hiyo ndiyo inatufanya wewe kuwa jinsi ulivyo.
Let's be people of forgiveness. Let's leave what we're doing. So that will making you the way you are.
Matunda ambayo utaonesha mahali upo ndiyo itafanya kazi ya Mungu kuendelea mbele.
The fruit that you show where you are, that will work and make the work of God continue.
Tunashukuru Mungu kwa sababu tunaendelea kusimama.
We thank God because He's standing up.
Haijaliki zarua gani, haijaliki watetezi gani, tunajua kama tuko na Mungu mzima na anatupatia neno ambayo inasimama kila leo.
It doesn't matter the wave. It doesn't matter the gossip. We know we have a big God. And He's giving us the word to stand up every day.
Nawaambia kuna wengi hawapati neno ambayo unaipata.
So many people cannot get this word.
Kuna wengi wanapata msaada kupitia mtandao kwa neno hii.
There's a lot of people are getting from social media.
Imekuja kwa ajili yako, lakini nawatengeneza wale wako huko, na wewe unasimama kuwa pale.
It come for you, but you change those one there. And you just sitting here.
Acha Mungu akusaidie siku ya leo.
May the Lord help you.
Acha Mungu akutendee mema.
May the Lord help you.
Kuwa kama Lazaro, toka mahali ulikuwa, simama, fanya hatua, kuwa shahidi wa Yesu ili kazi ya Mungu iendelee mbele.
Be like Lazarus. Come where you were and stand up. Just decide and be a testimony. So the work of God can go forward.
Acha watu wakuchukie.
Let people come against you.
Wakati unaona watu wanakuchukia, wakati unaona mambo haiendeki, wakati unaona hatua zinapiga ziende mbele na unapiga hatua kumfuata Yesu, jua kama Bwana iko juu yako, iko anatangaza Injili, anataka aone msimamo wako uko wapi.
When people start coming against you, when see things are not going on, you see things are not going on, and you decide following him, know that God's on top of you. Is the just want to see where you are.
Unajua muda ingine uliitwa na Mungu
You know, another time you called by God, not only to preach,
sio kuhubiri, ila ni kuwa ushuhuda wa kweli ambaye kupitia wewe watu waokoke na kumfuata Yesu.
it's for you to be a testimony so people can come and give themselves to Jesus Christ.
Wakati hauyakuwa ushuhuda,
When you haven't become a testimony, it's hard.
iko nguvu kazi ya Mungu iendelee.
God is want to go forward.
Naomba siku ya leo hapo ulipofungiwa ufunguliwe kwa uwezo ambayo Bwana alitupatia, ufunguliwe kwa mamlaka ambayo Bwana alitupatia.
I pray today, where you were closed, may you be open. The strength God has given us, may you be open. The power that God has given us, be open and be a testimony.
Funguliwa ukuwe ushuhuda ili kazi ya Mungu iendelee.
So God work and go forward.
Tunamkaribisha mama mchungaji na mzee Jobogo, karibu mbele.
We welcome our brother Papa Jobogo and Mama Pastor to come in front.
Tunaenda kuomba kwa ajili ya kanisa.
We're going to pray for the church.
Ombea watoto, ombea familia zetu, tuombee watu wote ili mkono wa Mungu ukue juu yetu.
Pray for the children. Pray for our families. Pray for everybody. So God welcome.
Sogea huko, kamata mkono mwingine.
We hold each other's hands.
Mama omba. Tunaomba kila mmoja kamata mtu mkono.
We ask each person to hold hands.
Kamata mkono ya mwenzako.
Hold each hand.
Kila mtu akuwe na mtu anakamata naye mkono.
Let hold each hand.
Baadaye mama anaenda kuomba kwa ajili yetu.
And after that, Mama will pray.
Karibu.
Welcome.
Baba, tuko mbele yako e mfalme wa ajabu. Tazama neno lako la mchana wa leo, e mwamba wa salama. Neno lako alishuke bure, bali neno lako linakuwa na shabaha. Baba, ulisema mtu mmoja kaokoka ni shangwe na vigelegele huko juu mbinguni. Baba, neno lako alimwangike kumchanga, bali neno lako linamwangika kwa watu, e mwamba wa salama. Baba, tusaidie, badilisha mioyo yetu ya mwamba wa salama. Tuko mbele yako muda kama na huyu, maana ulisema parapanda la Bwana likalia, Baba tutanyakuliwa. Basi Baba, parapanda lako likalia na tuko tayari, tutakwenda wapi? Baba, tusaidie, tawala mioyo watoto wako Baba, tawala e mfalme wa ajabu, utufunge katika singa moja la upendo, maana upendo Baba haijivune, upendo Baba haichague mabaya. Baba tusaidie, wewe ni Ebeneza, wewe ni Adonai, hakuna Mungu mwingine kama na wewe Baba. Ubarikiwe na upewe sifa kwenye mchana wa leo, e Baba wa salama. Tazama neno lako alishuke bure Baba, tusaidie, simamisha watoto wako imara Baba. Uko Mungu wa miujiza, uko Mungu wa kuita na kuitika, hakuna Mungu mwingine kama na wewe. Ubarikiwe na upewe sifa.
Kwa yote ambayo umetenda kwenye mchana wa leo. Kwetu ni kuomba Ebeneza, kwako ni kubariki na kutenda. Tunaomba na kushukuru ni kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Amen, amen.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Sasa tunaenda kwa muda yetu, tunamwachia kiongozi na kazi yake aendelee kufanya kazi. Karibu kiongozi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tumshangilie Bwana kwa neno.
This clap for the word.
Kweli mimi na wewe tutakuwa ushuhuda.
For sure, I and you going to be a testimony.
Lazaro amefufuka kusudi akuwe ushuhuda.
Lazarus will rise to be a testimony.
Lazaro ni wewe na mimi, na sisi tutakuwa ushuhuda kwa watu.
Lazarus, you and I to be a testimony to
Amen.
Bwana asifiwe sana.
people. Amen.
Kila mtu alipokea leo.
You received today.
Did you receive the word of God?
Ulipokea.
Put your hands together again for the word of God. Amen. Amen, amen.
Amen.
Ni wakati mzuri.
It's a good time.
Niwaambia kuna vitu mbili vya mimi napendaka zaidi mkanisa. Neno nimesikia, nimeshiba. Mtumishi, Bwana akubariki sana.
Amen.
I have two things that I like in the church. I had the word and I'm full. Pastor, may God bless you.
Ni wakati ya kumtolea Mungu,
It's time to give the offering.
kumshukuru Mungu, kumuonesha kama tunampenda na sisi jinsi yeye anatupenda.
To show him that we love him the way he loves us.
Amen. Eh?
Amen.
Amen.
I'm gonna say something really quick.
Anasema kitu kidogo sana.
Kids,
Watoto,
anybody under 14,
kila mwiko chini ya 14,
please listen.
musikie.
Everybody under 14,
Kila mtu mwiko chini ya 14.
when your mom is preparing you to go to church,
Sasa mama anakuandaa kwenda kanisani,
tell mama, where is my offering?
ambia mama sadaka yangu iko wapi?
When mom is preparing, if you're under 14, please listen.
Kama uko chini ya 14, sikiliza.
You need some coins.
Uko na besoin ya bikoroti.
Mama, papa, inabidi kufundisha watoto kupata baraka.
Mother and father, it's good to teach the kids how to get the blessings.
Mimi nakumbuka mzee wangu, baba yangu alikuwa ananipatia shilingi, ananipatia mafranga, ananipatia mazaire mbele niende mukanisa usubuhi, niko mdogo,
I remember when I was a child, my father used to give me a shilling to go to church.
na akanifundisha kuishi maisha ya baraka.
And he teach me how to be a blessing.
Mimi nikiwaambia mimi siyakuwaka broke mu wallet yangu mkwe zero, kwani mimi nampatiaka Mungu ile kidogo yenye ananipatia kisha na imultiply. Haleluya.
Amen. I never be broke.
Amen.
Baba yangu alinifundisha.
My father teach me that.
Mama alikuwa ananiambia uende kwa baba yako chukua.
My mother used to tell me, go to your father and take.
So if you're under 14, please
Kama uko chini ya 14, s'il vous plaît.
ask mama to give you the offering before coming to church.
Kwa naambia mama kwa sadaka mbele kanisani.
Ask Papa, please, I need the sadaka.
Tell Papa I need some offering.
Amen.
Amen.
And those who are 14 and are above,
And na wale ambao uko 14 na yulu,
start Monday. Listen to me. Those who are 14 and above, when it's Monday, start looking and prepare the offering on Sunday.
wale ambao uko 14 na yulu, seko lundi. Uanze tayarisha sadaka ya dimanche.
Do some chore.
Fanya hata kazi ya nyumbani.
Tell daddy to pay you for that so you can get something to bring to the house of God.
Ambia papa kulipe ulete sadaka.
So you can be blessed. Hallelujah.
Ndio kwa bana baraka.
That's the secret of finance.
Ile ndio secret ya finance.
You only receive money, give and you'll receive.
Unataka kupokea sadaka? Pana na utapokea.
And you have to give in the house of God. Amen.
Unataka kupana ndani ya nyumba ya Mungu.
Amen.
Amen.
Ni wakati ya sadaka.
It's time for the offering.
Kila mtu mbele ya kwaya ikuye, kila mtu achukue sadaka yake aiombee.
Before the choir comes, everybody take your money and pray for it.
Niko na yangu hapa. Bale wadogo wadogo wenye waeneze nao moya moya kwa hapa.
And those,
Nisaidie papa, nipatilie wale watoto wangu na wengine wengine waeneze. Kila mtoto akuwe anapita hapa mbele anatoa sadaka. It's very important.
each child should give the offering.
Hallelujah.
Amen.
It's very important. We are looking for finance. You are looking to buy cars. You are looking to buy houses. God is doing miracles this year. Hallelujah.
Amen.
Tafuta upate gari, upate nyumba, Mungu atakuwa vile.
Hallelujah.
Amen.
We have a bunch of testimonies already.
Tuko na ushuhuda za mingi sana.
So when it's time to give, we give cheerfully, and we need to teach our kids to give too. Not yet, Tata. We're going to sing and then to bring.
Wakati ya kupana sadaka, unapana sadaka na roho ya furaha.
Hallelujah.
Amen.
God is good.
Mungu ni mwema.
Time.
You want finance, you sow finance.
Unataka finance, unapana finance.
Amen.
Those who are watching by the media, Sayuni, you can give online. We'll receive and we pray for you, and you're going to be blessed too. Teach the kids at home also to give. Hallelujah.
Amen.
Through the phones, teach the kids to give through the phone. Electronically, we are advancing. We need to advance the kingdom of God electronically too. You give Sayuni, you'll be blessed. Hallelujah.
Amen.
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 So let's stand up. Éternel Dieu Tout-Puissant, Éternel Dieu des armées, Jéhovah Jireh, toi qui nous bénis au centuple, multiplie tout ce que nous venons vous amener aujourd'hui. Teach us to give you, O Lord Jesus. We want to give cheerfully. We want blessings. Many of us need some finance breakthrough. We need our debts to be paid. Lord Jesus, we need to bless you, and we're going to see finance. We're going to be debt free in Jesus' name. Thank you, Jesus, for your blood which has been shed at the cross. Cover our offerings in the blood of Jesus. As we give cheerfully, Lord, we're going to sing for you again, and we're going to listen our church as we are praising you again through the giving and through the song. Ubarikiwe wewe Mungu, upewe sifa Mungu. Wewe tunaenda kusemesa hii yenye ulitupatia, na dimanche tena tutakupatia na tutakuja na matemoignage ya mingi. In Jesus name, amen. Ni saa ya kumtolea Mungu.
Amen.
Karibu choir, please choir,